Mama kutoka Migori, tuweke rumba ya Migori eh? Ndio wamama mfurahi. Hebu weka hiyo music. O, karibisheni yeye kwa makofi na vigelegele. Aya, aya. Very good. Allah, asante sana, asante sana. Huyu mama ako sawa, si sawa? Aseme asiseme? Wacha aseme sasa. Basi endelea mama.
Watu wa Cherangany oye! Trans Nzoia oye! Hey, mumefurahi? Salamu alaikum. Oboaku. Hapo Wakamba wapo. Oro aku. Okuyu iko. Udhinade. Mrembe. Ai, kwani muliama mkakuja huku wote? Mkaamua makabila zote zikuwe Trans Nzoia. Na kama mama yenu angekuwa Siyoi mungeishi kwa amani kweli? Nasikia hapa munatembezwa kweli kweli. Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, wakilishi wa mama kutoka Migori County. Na mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Na mimi ni dada yake nyonda wangu, kipenzi wangu, rais wa Kenya William Samoei. Si nimejipanga? Ukiwa na baba kama Raila na ndugu kama Ruto, kuna mtu atakutembelea kweli aweze? Huyu dada yangu Lilian tuko naye kwa bunge, ni rafiki wangu wa karibu sana, na tuko wanawake wengi, na mkiniona nichague huyu awe wa karibu kuliko wote, kuna kitu nimeona kwake. Kwanza ni mrembo mweupe asiyegeuza rangi yake. Cha pili, anapenda makabila yote. Mimi alisema ninatoka kabila ndogo, akasema wewe ndio nataka ukuwe rafiki yangu namba 1, kabila yako ni ndogo na mimi napenda makabila zote. Nikaona maendeleo anafanya. Kwanza hii ya tent sijawahi ona kwa kaunti yoyote. Hii ya tent, watu wangu wapige picha na mimi niende nikopi, utaniambia pa kupata pesa. Yeye inaonekana ako na lakini hiyo ujinga ya kuchukua loan kwa bank alafu unakuja kupatia wananchi, ujinga utawacha. Ama nyinyi ndio mnamtuma chukue loan? Mnamtuma chukue loan awaletee? Sasa bwana yake akimfukuza juu ya loan, shauri yenu. Sababu anachukua loan, hakuli na bwana yake, anakuja anawaletea naye maendeleo. Alafu kile napenda kwake zaidi, William Samoei Ruto anamwamini sana. Anasema ni msichana mchapakazi. Anasema ni mwaminifu na maendeleo. Na baba Raila Amolo Odinga amemshikilia akasema, msichana yangu mimi nitakufunza siasa. Sasa watu wa Trans Nzoia tumekuja kutangaza amani. Na amani inaanza na kwako kwa nyumba. Nyinyi watu wa Trans Nzoia mulitembelewa juzi na wajamaa wengine wa kutembea, walikuja walisanya wamama, wakaongea, wakatukana Raila, wakatukana Ruto, mwishowe wakaenda wakaacha hapo mkipigwa. Si ni kweli? Sasa leo Lilian ametuleta hapa. Sisi hatujakuja kuongea tu bure bure, tumekuja kuinua wamama. Sasa nyinyi watu wa Trans Nzoia mutaamua kama munataka kutembea ama munataka amani na munataka maendeleo. Munataka gani? Munataka maendeleo. Ili maendeleo ikuje Trans Nzoia, fanya hivyo hewani. Fanya hivyo. Huyu ni msichana mdogo sana, nimekuja kumwongelelea kama dada yake. Mwambieni ule mwanaume hako na wanaume rika yake. Huyu ni mtoto rika ya watoto wake. Awache mama county afanye kazi yake. Yeye kama aliiba pesa ya wananchi akashikwa, ni kesi yake na serikali, sio na Lilian Siyoi wa Walubengo. Si huyu ni shemeji yenu? Si nyinyi ndio mlibadilisha na ng'ombe? Kwa nini mnaacha mwanaume mmoja hapa? Kabla hajakuwa gavana alikuwa anaishi kwa kiosk hapa nyuma ya maduka. Si alikuwa anaishi hapa kwa kiosk?
Aheshimu wengine waliochaguliwa. Ukitaka kuheshimika lazima uheshimu kiti ya mwenzako pia, si ndio? Sasa wangapi wanasema Siyoi wa Walubengo tuta? Wangapi wanasema Ruto tuta? Na wangapi wanatuma salamu ya Baba Raila Amolo Odinga, salamu ya Baba Raila?
Asante.
Asanteni sana, na mimi pia nimeleta zangu 100,100.
Asante sana. Huyu mama anatosha atoshi? Ako sawa si sawa? Aendelee asiendelee? Asante sana, ametupatia 100,000. Makofi kwake. Sasa hawa vijana wamecheza mpira hapa, na mimi naambiwa vijana hawa wanatoka kijiji hii, na pia wao wanaenda Denmark. Wamepata kila kitu, wamekosa fare. Fare yao ni milioni 2, na ule Natembeya amekataa kuwasaidia. Mimi nitawapatia hao vijana milioni 2 waende Denmark. Hawa vijana wanatosha, watoshi? Wewe unahubiri ukabila, umeshindwa kusaidia watoto nyumbani. Huyo mtu hawezi chakuliwa, atachakuliwa hatachakuliwa yeye. Aende asiende? Imagine hawa hebu vijana kuja hapa nyinyi wote, wacha hiyo nini. Vijana kuja, hebu angalia vijana wamechakua. Angalia, goja. Nyinyi watu ya Cherangany, hawa ni vijana wadogo. Wamecheza mpaka wameonekana nje huko Denmark. Wewe ukiwa governor unawacha hawa vijana ili watumie kuliko watu wengine. Sisi tunasema shetani afanye namna gani? Mimi nitawapatia hao vijana 2 million waende kule ng'ambo. Hiyo ni sawa si sawa? Hebu weka mkono ya kuunga hawa vijana namna hii. Asanteni sana vijana, nitawapanga sasa hivi. Haya, thank you. Asante, tutaongea. Tuendelee tusiendelee? Niwaitie mgeni mwingine ndio mjue huyu mama ni mtu ya kusema na kufanya kazi, eh? Hebu tuweke music na tusimame kuita mgeni wetu Mheshimiwa Innocent kutoka hapa Likuyani. Wapi MCA hapa?
Kandolile mwene walulano basale banje sungendye mwoyo kuno
Wacha wamama watasi tu.
mwana wa mayi wa mwene nakundoba wele uno mwene yayamanya baluya banje sungendye mpango wele umanyanga
Haya. Haya, mambo bado. Mnaona ndege ingine imekuja Cherangany.
wele mwene.
Asante. 1 minute.
Haya, asante, asante sana. Kip KK oye! Vijana fire! Chamgei tugul.